Kikao hiki cha leo cha tarehe hii ya leo ni kikao cha kuwathubutishia ndugu zetu kwamba kila kitu kimekuwa tayari. Kwanza tulikuwa tukizungumza matarajio, lakini matarajio yashakuwa tayari. Yatosha tu kwamba rejista tasjil iko tayari ya kutuwezesha kufanya kazi zetu kwa kila sharia na kanuni. Pili, ilikuwa madhumuni ni kuwahakikishia baada ya kuwa hiki kitu kiko tayari, sasa tunataka kufanya kazi. Kazi mwenyekiti peke yake hawezi kufanya, na hata wale adha pia peke yao hawawezi kufanya. Ilipokuwa hiki chombo kitahitaji wafanyikazi mbalimbali, tumewaita hapa. Tumewaita watu wao wamehusika na elimu ya mirathi, kwa mfano kurithisha, tutataka msaada kwao. Hapa tutahitajia watu waliokuwa na elimu ya uchumi, iktisadi. Kuna muamalati wa kibenki, tutahitajia busara zao. Kuna mambo yanayohusu wanawake, tumeita wanawake kusudi, tumeita zitengo mbalimbali za ibada na muamalati kwa jumla. Tukisema ibadati, tushaelewa mambo ya swala, fiqhi, hija, zakati na mfano wake. Na tukisema muamalat pia tushafahamu ni haya mambo ambayo kwamba twayaishi, na hatuwezi kunena twatosheka na yaliokuwa yako toka zamani. Hatutosheki kwa sababu kuna mambo mengi yamezuka. Kuna mambo ya kibenki kwa mfano, si kwamba hayako, lakini hayapata mipangilio. Kuna mambo kwa mfano tuweza kuzungumza ya matibabu, hata kama ilikuwa iko tiba toka wakati wa Mtume, lakini leo kuna tiba ya watu wataka damu kwa mfano. Je, tutawapa vipi watu damu? Pengine huyu si Muislamu, aweza kutoa damu yake kama si Muislamu kumpa Muislamu damu ile itakuwa vipi? Haya ni masala lazima ataka fatwa. Kuna miamalati, kazi ndani ya mabenki kadha wa kadha, ambazo kwamba kulingana na ulimwengu wetu wa sasa ni lazima tuzijue hukumu ya kazi hizi zitakuwa namna gani. Sasa leo ilikuwa ni kuwahakikishia kwamba chombo chetu kiko tayari, na nyinyi tuliowaita tuna hakika ni watu wa vitengo mbalimbali na mwaziweza. Sasa tukawa kazi yetu ni kuunda kamati, hii itahusika na mambo fulani, hii itahusika na mambo fulani. Kisa zile fatwa zikikusanywa na vitengo mbalimbali zitaletwa kwa mwenyekiti. Ikitoka haitakuwa ni mwenyekiti peke yake aliotoa, ametoa baada ya kupitiwa na lujna, kamati inahusika. Kwa mfano tukitoa swala tuloulizwa mirathi ni kadhaa, basi tutajua ilikuwa ishapita katika kamati ya mirathi.
Mimi natokea Kwale, kwa majina ni Dr. Omar Mwaramdani Salim Mwatasa. Nime specialize au nimetakhasus katika falsafa wal adyan, philosophy and religions. Ni muhadhir wa vyuo tofauti tofauti vya Kenya, Umma, Moi, Pwani, Mombasa branch. Hivi nimefanya kazi navyo. Kwa sasa hivi mimi ni researcher au bahithun mustaqil, ni independent researcher katika masala ya wananini ya kibinadamu na hasa masala yanayohusu Waislamu ya kijamii. Hiyo ndio shughuli zangu mpaka leo hii. Leo hii tuko hapa kutengeneza vitengo tofauti tofauti chini ya jopo la Fatwa Council of Kenya. Jopo hili liliundwa, lengo lake ni kuyeyusha au kusahilisha au kumpambanulia mwanadamu jinsi ya kuishi. Maisha ya mwanadamu yote yana uhusiano. Uhusiano mwanadamu uko sampuli mbili. Kuna uhusiano baina ya yeye na anachokiabudu na uhusiano baina ya yeye na viumbe wengine na viumbe vingine. Nikizungumzia kuhusu masala au nikifasiri au nikizungumzia kuhusu masala ya uhusiano baina ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, kwa Waislamu ni kitu kinaitwa fiqhi ibadat. Hapa huwa mwanadamu ndio anaingia makaswala. Mwanadamu kwanza, Muislamu ana imani ya zile nguzo sita. Zile nguzo sita ni imani iko ndani ya akili yake na moyo wake, lakini vyathibitishwa na nguzo tano za Uislamu. Zile nguzo tano na suna zake, kile unazozitekeleza huwa unatengeneza, unajikurubisha kutengeneza uhusiano baina yako na Mola wako. Sasa hapa kwa kitengo cha Fatwa Council of Kenya kuna kitengo cha fiqh ibadat, kwa mfano kinamfundisha, kinamsahilishia mwanadamu. Kwa mfano kuna jambo fulani ambalo kwamba ama kuna tatanishi fulani imetokea kwa jamii au kwa mtu fulani katika masala ya ibada baina yeye na Mola wake, ni swala, ni zaka, ni vitu gani, vitu vile ambao ni uhusiano baina yeye na Mola wake, ule uhusiano ile ujue vizuri, basi huwa anapambanuliwa na kitengo ambayo kwa chini cha Fatwa Council of Kenya, ndio iko leo hapa. Vile vile kuna masala, nikirudi katika masala ya, kipiga mfano masala ya uhusiano baina ya mwanadamu na viumbe wengine, tunasema ni fiqhi muamalat. Muamala ni interaction. Hasa pale kuna uhusiano baina ya mwanadamu na watu wake wa karibu, mke wake, mama yake, baba yake, watoto wake, binadamu na serikali yake na siasa yake ya ile nchi ambayo anayoishi na biashara. Sasa vitu vili ili huyu mwanadamu Muislamu wa Kenya aweze kuvijua vizuri, ndio kumeunda hili jopo. Kwa hivyo kuna kitengo ambacho kinadili na masala ya mali, jinsi ya yani njia nzuri za kutafutia mali na hukumu zake na matumizi ya mali na hukumu zake, ili yule mwanadamu ajue ni atumie vipi mali na itumie vipi bila kumkosea Mola wake aliyemuumba, ambaye kwamba ndiye ameumba ile, ampa ile kudra ya kutafuta ile mali. Hiyo ni mfano.
Sisi matarajio yetu tunataka hiki chombo kiwe kitaanza kumnufaisha mtu mmoja, wawili, watatu, 10, serikali mzima, khalaiki, kwa sababu aweza kuja mtu mmoja tu una tatizo lake. Sisi tutamwambia tatizo lako kwa mujibu wa sharia ni hukumu kadhaa pekee. Yawezekana kuja mtu na mkewe, wana tofauti zao, baraza litamwambia mambo yenu haya hukumu yake ni kadhaa, lakini sisi hatutahukumu. Hili baraza si hakimu, lakini la baini hukumu. Mwenye kuhukumu ni kadhi, chief kadhi, kadhi, hawa ndio watahukumu. Na tumeeleza mara kadha wa kadha, hali itakuwa ni lazima kwa mtu yoyote ambaye atakuja kutuuliza na tukamweleza hukumu yake, akifuata amefuata, hataki ana maoni ya kwenda mbele au kumuuliza mtakaye au, lakini tutakuwa sisi tumepunguza tatizo la watu likiwapata jambo huwa hawajui wende wapi. Mwida hurejea katika magugli, Google za wenyewe. Si kwamba hasitojibu Google, lakini pengine itakuwekea majawabu 40, hata hujui ni lipi litanifaa mimi, sababu hukumu ni kama dawa, na mwenye kutoa dawa ni daktari, sio uende dukani ukajinunulie dawa mwenyewe, haifai.
Na waambiaje Waislamu?
Na
Waambiaje Waislamu kuhusu jopo hili?
Waislamu kwa jumla twawaambia sisi ni ummatun la tatajazaa. Kwanza sisi ni umma, hatufai kugawanyika, twafaa kutofautika.
Tofautika maana yake kutofautiana katika maoni, katika rai, katika fikra, na ndizo hizo hizo fatwa. Utamwona ule mufti, yaweza kuja watu wawili, kesi ni moja, lakini huyu inayomfaa hukumu yake ni hii. Hii ni kutofautiana, lakini si kubaguana. Umma wa Kiislamu kwa jumla hawafai kuwa vifungufungu, lakini wafaa kutofautiana tofauti za ujenzi, na wenye kutoa tofauti hizo ni ulama. Mwanachuoni aweza kumwambia wewe bwana, kesi yako hii hukumu yake ni hii, lakini mimi siwezi kukuhukumu, lakini hukumu ni hii. Na wewe, na pengine kesi ni ile ile, wewe inayokufaa ni hii. Kama daktari anapomwambia mgonjwa au wagonjwa wawili, magonjwa ni sampuli moja, lakini kila mmoja akapewa dawa yake. Na nadhani yamepata kuzungumzwa hapa na yamesikiwa. Mara ngapi watu walienda kwa ulama wakapewa hukumu mbalimbali katika ugonjwa mmoja.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika hii siku ya leo ndio siku ya kutoa sura kama hii Fatwa Council itaweza kuhudumikia Wakenya au haitoweza kuhudumikia Wakenya, kwa sababu Fatwa Council ni kutolewa fatwa,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah sote tutarudi tutakaa kwenye maeneo haya, kama viti vimewekwa kando kidogo tutarudisha inshallah, na tujaze vizuri kwa nidhamu, kama pale tujaze pale.
wala sio charity kujenga misikiti na kufukua visima na nini, ni kutoa fatwa. Na hiyo automatic inaonyesha kwa takikaniwa scholars, maulama, na ndio ikafanywa kikao hichi, kukakusanywa ulama kutoka Lamu County, Tana River County, Kilifi County, Mombasa County,
Ama kukaa hapa katikati haina tatizo, isipokuwa tu kwa sasa tutaelekea huku mbele sote, imeajiliwa na wageni wanazuoni ambao wako kwenye
Nairobi County, Northeastern, hata wamekuja watu wa kutoka Kisumu, kutoka Bungoma.
Dawatu Islamia maarufu, kazi zao zajulikana na juhudi yao inajulikana, lakini Sheikh Ali Ayub ndo atawakaribisha inshallah.
Kwa hiyo sehemu tofauti tofauti wamekuja, makabila tofauti tofauti, ili wa kuform subcommittees,
Tutasikia kilima chao sababu wataka kuondoka baadaye, tutarudi kwenye presentation.
ili wananchi watakapokuwa na swali wakilipeleka kwenye Fatwa Council, yule sekretari ataliangalia lile swali linahusiana na committee, subcommittee gani, ndo awapelekee wale sasa wajadiliane ili watoe fatwa.
Hasa hii yapigwa na upepo, lazima tuelekee mahali ambapo kwa hivyo tutasikia kilima chao. Sheikh Haji atawakaribisha, tutasikia kilima, wageni wataondoka, tutafanya presentation. Tukimaliza tutakuwa na jalsa khitamia kufunga, kila mtu afunge na submission zote ambazo kazi ya leo tuliofanya inshallah.
Na kitu kizuri kwa leo kilioko katika kuform hizi subcommittee ni kuwa fatwa itakayotolewa kutoka Kenya Fatwa Council haitakuwa ni individual fatwa au personal fatwa, itakuwa ni board au committee fatwa.
Wa shukran jazakum.
Kwa hiyo ni watu wasiopungua watano na inaenda zaidi ya hapo, inategemea ile subcommittee wanajadiliana pamoja, then ndo inatolewa ile fatwa. Hiyo ndio leo tuko katika shughuli hiyo hapa.
Kisharia, mufti huhukumu katika daira ya mji wake. Tuseme sisi tuko Kenya hapa, mafurudhi aweko mufti wa Kenya, sababu atajua zaidi dawa za yule atakayekumpa mufti. Atakuja mtu, nataka kusilimu mimi, lakini bwana mimi sitaki kubadilisha jina. Asokuwa na elimu aweza kumwambia haiwezekani bwana, haiwezekani bwana. La, kuna hukumu. Haijaja kwamba ni lazima mtu abadilishe jina, licha kwamba yeye si Muislamu, hatakiwe ni Muislamu, na aweza mtu kubadilisha jina na ilhali ni Muislamu. Letu tutamwambia tu, kwa mfano mtu si Muislamu amekuja kusilimu akasema mimi bado bwana jina langu sitaki kubadilisha, mimi naitwa John. Tutamwambia sawa, lakini ufahamu ishazoewa kwa ijimai kwamba John ni Mkristo. Sasa utababaisha watu kweli, si lazima, lakini sasa kesho kutakuja ugomvi, tutataka kumzika huyu, huyu ni John, huyu si Muislamu huyu. Sasa zitu kama hizi kila mji hutofautiana. Watu nyuma walikisilimu kwa majina yale yale yao. Wangapi wameingia katika Uislamu mpaka wamekufa kwa majina yale yale yao, yalikuwa hayana tofauti baina ya Uislamu na kutokuwa Uislamu. Lakini kwetu iko tofauti. Mtu akiwa aita Yusuf ni tofauti na kuitwa Joseph. Joseph ni ile ile Yusuf, lakini tukimwita Joseph tutajua hii ni ya Ukristo. Kwani ikiwa hii ni ya Ukristo nini? La, ina athari yake. Akiwa ni Yusuf amekufa kwa mfano, tutataka kumuamil muamala wa Kiislamu, na tukisikia ni Joseph tutashindwa, na siku tutashindwa itakuwa ndio haki. Wanaohusiana na Joseph watakuja kumchukua Joseph. Sasa zitu kama hizi ukiwa wewe hukuzipitia kwa vizuri, ukajua namna kuzifanyia dawa, utapotea wewe, uwapoteze na watu, ugonjwa uzidi kuzidi.
Tutakomea hapo, tutaweka vizuri ili saa 8 tujipange kuswali na wajbatul ghada, kisha tutatangaza time gani. Tukimaliza kuswali na kula tutarudi tena inshallah, kama ni 9 kamili pale tulipofikia tutatembea tena inshallah tumalize. Kama kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni mazito, zile grupu zikishakuwa kutengenezwa, basi pia kutatolewa tena tahdid nyingine mpya zikamilishe, ziwe mambo mengine yatafanywa kupitia mitandao inshallah. Na hii taratibu lazima iende hivi kwa sababu yataka tukumbuke pia hatukuanza saa 3 kamili. Hivyo hiyo lazima tufikirie kwa hatukuanza saa 3 kamili. Hivyo inshallah tuweza kujumuisha hili kwa hili au takdim au taakhir bila ya kasr inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na wakati wa swala pia tutawatangazia, ni dakika 10 tu kutoka sasa. Kwa hivyo tuandae andae hizi meza tusije tukapoteza vitu ambavyo tumeviandika kwa tabu, kisha mtu aseme kitabu sikioni tena.
Ya Lujnat Shuuni Almar'a wamepanga masula wa hedhi na istihadha pamoja na nifas, zote tatu wamewapa walimu wawili, Maalima Nafisa na Maalima Sheikh. Kisha katika masala ya talaq ya bainuna sughra na bainuna kubra amepatiwa Maalima Sheikha, na suala la idda la wafat amepatiwa Ustadha Halima Khalfan na Ustadha Sultana. Kisha masala ya ihdad amepatiwa al-Ustadha Nafisa Shami, na siyagha ya fatwa amepatiwa al-Ustadha Nafisa Shami pamoja na al-Ustadha Nawal Albeiti. Kisha maraji ambao kwamba walioyapanga, kitabu cha kwanza ni Al-Ibana wal-Ifadha fi Ahkami al-Haidhi wan-Nifas, kisha Mughni al-Muhtaj, Tuhfat al-Muhtaj na Al-Fiqh al-Islami wa Adillatuhu ya Zuhaili. Majina ya ulama waliochagua ni Sheikh Omar Khatib na wengineo, na majina ya vitabu vya fiqhi, la afwan, council, majami ya fiqhia na daurs na hayat za ifta wamechagua. Ya kwanza ni Dar Ifta ya Tarim, ya pili ya Jordan, ya tatu ya Misri. Marakiz waliochagua ya kurudia ni Dar Saada, Al-Munawwara, Al-Azhar. Naam, hizo tatu. Muda ni masaa 24 wanataka, kwa sababu mara nyingine huwa na watoto na jikoni na madrasa. Shurut za kasbi al-udhiya, karatasi iko kando, tutaiangalia. Na mtu atakayehusika na kadhaa ya muasara, hasa tumewaeleza kuhusu mambo ya saluni na nini, kutakuwa na maswali mingi sana ya kadhaa ya muasara kwao. Wamempanga Ustadha Sultana.
Ya kwanza ni mwezi uangaliwe sehemu zote za Afrika Mashariki. Yaani hizi tumejibu kulingana na masala yaliyokuwa kwa karatasi. Ya pili, kuonekana mwezi kutafuatwa hukumu za sheria na wenye kuangalia wazidi wawili na wawe wana uzoefu na watupe habari kila mwezi. Swali la tatu jawabu yake ni twahitaji muda kuwapata watu hawa, wale watu wa ilmu falak kama mabaharia. Swali la nne la tano jawabu yake ni ihtiyati baki, lakini tuifanyie bahthi. Swali la 6, 7 na 11 jawabu yake ni tutafuata ilmu ya falak na kuangalia dalili kwa siku ambazo kuna uwezekano wa mwezi kuandama kwa muda wa masaa mawili baada ya jua kukutwa. Swali la 8 na 9 taarifa ya kuarifisha na kuhamasisha kuangalia mwezi mwaka mzima pamoja na kuzitangaza Tarehe muhimu kama Ayyamul Bidh, na matangazo yatafanywa na Rais Lujna. Swali la 10, jawabu yake kulingana na matla iliyoko tutafuata vile ilivyo kama nchi za Afrika Mashariki. Swali la 12, 13, 14 itaamuliwa baada ya kushauriana na Rais Lujna. Swali la 15, tumekubaliana tuwe na ushirikiano na nchi jirani za Afrika Mashariki na uamuzi utatoka kwa Rais Lujna. Swali la 16, jawabu yake pana dharura ofisi ya Mufti kufikisha taarifa kwa vyama husika na idara husika za serikali kama SUPKEM, Jamia, ofisi ya Kadhi Mkuu, na kuweka uhusiano na makubaliano idara ya serikali iliyofungamana na mambo ya hali ya anga. Swala la 17, jawabu yake tufuate sharti ya mwenye ilmu ya fiqh na akiwa na ilmu ya falak ni bora.
Masul kubainisha mwenye kurithi na ambo kwamba harithi haraka haraka, tuyafahamu sote, yatakwenda kwa Raisul Lujna Alhabib Muhsin bin Said Ali Badawi, pamoja na masala ya hujbu, nani astahiki kurithi, nani hastahiki kurithi, kwa sababu gani na kuwakinaisha watu, tutarudi pia kwake. Suala la tatu, masala ambayo kwamba yahusiana lau watu wameatiwa tarka yao na mtu amekataa sasa kuifikisha kwa kadhi, atafanyiwa namna gani mtu kama huyo? Au ataka kurithiwa lakini amekataa, masala tutafikisha moja kwa moja kwa kadhi. Misimamo yetu kwenye masala ya wasia alwajiba, masala kama haya tutatoa naswaha tu, hatuna uwezo wa kwenye masala kama haya. Na masala ya kurithisha pengine kwenye mashirika, makampuni, pengine kuna madeni, pengine kuna mambo mingi haya na haya, hayo pia yahitaji bahthi nyingi kwetu tufuatilie. Masala ya siyaghatul fatwa ni Raisul Lujna ataipekesha Alhabib Muhsin bin Said Ali Badawi akishirikiana na wenzake. Ama maraji ambayo kwamba tutayategemea zaidi kwenye masala ya mawarith ni Umdatu Salik pamoja na kitabu cha At-Takmila cha Alhabib Muhammad bin Salim bin Hafidh. Upande wa wanazuoni ambao kwamba pia tutawategemea muasirin ni Ad-Doktor Yusuf Al-Qaradawi, Sheikh Muhammad Ali Sabuni, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin na Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh. Masala ya majami ya fiqhia au hayat au majalis tutategemea na Darul Iftai iliyoko Tarim Yaman, na ya Misri na ya Urdun na Kuwait na Europe. Majina ya marakiz almahallia ambapo kwamba takuwa kuna wanafunzi ambao kwamba wana imkania na masala kama haya, tutategemea Riyadh iliyoko Lamu, Ghanna iliyoko Mambrui, Markaz Habib Saleh iliyoko Lamu, Markazul Madina, Daru Mudathir na Al-Munawwara. Na utaona hizi marakiz hapa tumezitaja kila sehemu, kwa sababu sote wenye lujna hapa kila mmoja ni masuli kwenye markazi yake. Muda ambao kwamba tutapambana na masala na kujibu ni kwa haraka sana, tukichelewa kwa siku tatu inshallah. Sharti ya kasbi ya udhuia fi lujna, mtu kuwa na sisi au kujiunga, mtu lazima awe ni faqih, tena faqih wa ilmu almawarith, awe ni muahal na khabir. Wallahu wa rasuluhu alam.
Masulu Tahara Sheikh Ibrahim Saadallah na Ustadh Abdullah Konde. Masulu Salati Sharif Salim na Ustadh Ali Masud. Masulu Siyam Ustadh Abdullah Bakero na Ustadh Abdullah Teka. Masulu I'tikaf Ustadh Yusuf Abdi na Ustadh Sagana Rajab. Masulu Zakati ni Said Abdullah Al-Ahdali. Masulu Haji, kuna baadhi ya watu tumeandika hawako, tumependekeza haji tumemwandika Sheikh Said Ali Hassan. Masulu Siyaghati Fatwa ameandikwa hapa Muhammad Ali Uthman na Ustadh Abubakar Sheikh, na Masul Qadaya Muasira tumemwandika Ustadh Abdul Muttalib An-Nawfali ambaye yuko Nairobi. Imtiaz.
Asmaul maraji baada ya Qur'an na Sunna tumeandika ni alkutubu almu'tamada inda Shafi'iyya. Asmaul alulama almuasirin tumemwandika Haib Umar, Abdu Ali, Dr. Ali Juma, Dr. Hassan Hipo, Sheikh Abdullah Baya, Sheikh Wahab Zuhaili, Sheikh Ramadan Albuti. Asmaul majami' alfiqhiyya tumeandika Daru Isa ya Misri na ya Urdun. Asmaul marakiz almahalliya Mahad Riyadh Lamu, Markaz Haib Saleh Lamu, Almadrasatu Alahdaliya Kipini, Markaz Ikhlas Gongoni, Ghanai na Darul Mudathir. Almudda tumeandika kama jisadi moja hivi. Mwenye Abdallah anasema si kazi kubwa kwake kutoa fatwa, kama jisadi moja hivi. Shurutu kasbi aludhuwiya tumesema ni mtu kwanza awe ala alaqali ana mustawa thanawi, an yakuna ala madhhabi ahli sunna wal jamaa, na awe ana ilmam na fiqhu alibadat. Shukran.
Katika kikundi chetu nadhani tumekubaliana kila sehemu tumechagua mtu ambaye atashughulikia. Masulu Rasd al-Ahdath tumemweka Ustadh Abubakar bin, na watashirikiana na Maalim Shafi Yaqub, kwa sababu hapa ni kutizama mambo ambayo yanatendeka na kuyaleta mbele ili tutizame vipi tutayatatua. Masul qadaya alshabab washabat, hapo ni Ustadh Shami Uthman. Alafu masul qadaya at-ta'lim tumemweka Dr. Umar. Alafu jambo la nne pale masul qadaya al-usra kuna Ustadh Badru ambaye atashughulikia hayo. Ya tano masul qadaya al-i'lam wa tawasul al-ijtimai, hapo tumemweka Ustadh Abubakar bin. Alafu siyagha al-fatawa tumemweka Ustadh Shami Uthman ambaye atashughulikia. Alafu kuna masul qadaya muasira bisaut wa bi alkitaba, hapo tumemweka Abdul Karim Sahib Musa na Dr. Umar watashughulikia. La mwisho qadaya muasira hukumia, hapa kuna mambo yatahusika pengine serikali na mambo yatakayotendeka wakati huo, vipi tutayashughulikia. Na haya yote haswa yanahusiana na habari zenye kutokea hapa na pale. Kwa hivyo tutakuwa tunakaa pamoja na kila mtu anakwenda katika vitabu, analeta yale aliyoyapata. Anaweza akapata katika vitabu, anaweza akapata katika misemo ya watu, anaweza akapata katika njia nyingi sana. Kwa hivyo jawabu yetu itategemea sio sana katika vitabu, bali fatwa za mashekhe na hali namna ilivyo, na hayo tumekubaliana. Kwa hivyo na maraji yote tutakayotizama katika fatwa zetu ni yale ambayo tunategemea, na sote tutakuwa tunashughulika na kueleza haya, hizi habari umezitoa wapi na kitabu gani. Tutakuwa tunaonesha vipi tumepata habari kama hizi. Nadhani insha Allah hapo tumefikia. Kila jambo litakapotokea tutakuwa na uwezo, kwa sababu tutakuwa hatutoi mtu binafsi, bali tutakuwa tunakutana mwanzo, tunakubaliana, ndio habari inatoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Awalan, shurut kasbi al-udhiyya fi majlis al-ifta, na hii ni shurut amma ya udhuia ya majlis al-ifta, na nitasoma hivi hivi ilivyoandikwa kwa Kiarabu kwa sababu nataraji sote tunafahamu. Awalan, an yakuna musliman sunniya al-madhhab dhakaran au untha. An yakuna musliman sunniya al-madhhab dhakaran au untha. An la yasbiqa alayhi au alayha al-idana bil-jarima qanuniyan. An la yasbiqa alayhi au alayha al-idana bil-jarima qanuniyan. An yakuna mulimman bisharia al-islamiyya wal-ulum al-ukhra takhdumu ahdaf al-majlis. An ya'mala ala khidmati ahdaf al-majlis wal-musahama fi tanfidhi a'malihi wa nashatatihi.
Dhu akhlaqin hamida wa husni sirati wassuluk, ghairi mahkumin alayhi biljarimati allati tamassu ash-sharafa wal karama, an la yakuna muntasiban bilharakat al-irhabiyya almutatarrifa, an yahsula ala at-tazkiya min thalathati a'dha min al-majlis hatta yakuna udwan fi al-majlis, an yakuna kamil al-ahliya wa hasilan ala ithbat hawiyya, yani labudda an yakuna lahu bitaqat shakhsiyya au jawaz safar, an la yasdura anhu au sabaqa an sadara anhu al-ara ash-shadha wal-munharifa, lam yakun mashhuran bishawadh, an yakuna multazima. Akhir shay, an yahdhura al-jalasat al-munaqada lilmajlis, an la yaghiba an al-jalasat hatta yakuna udwan. Hizi 10 ndo tumeafikiwa kuzitayarisha kama masharti ya mtu kupata uwanachama wa baraza la ifta umuman, na tumesoma kiharaka haraka kwa sababu haya yote yatakusanywa na watayarishi wa mambo ya majlis, baadaye watakuja kutufahamisha kwa tafsil na kuandikwa kwenye kompyuta. Sisi tumepewa lujna almuamalat almaliya. Kwa sasa tuko watu 4 nafar. Wa kwanza raisul lujna atakuwa ni Dr. Mansab Abdurrahman, tulikuwa naye. Naib rais, hakuna naib rais, ni sekreter ya lujna atakuwa Sheikh Faisal Al-Amudi. Kisha mimi Muhdar na Abu Bakar Ahmad na Sheikh Muhammad Adam tutakuwa a'dha katika lujna ya almuamalat almaliya. Na sisi hatukuzungumza kuhusu masala ya kupewa muda wa kujibu fatwa, kwa sababu sisi tumelenga fatawa za malia zitakuwa ni fatawa bahthia. Fatawa bahthia zinahitaji muda. Tutatayarisha buhuth ya fatawa, tutapeleka kwenye majlis, zitasambazwa kwenye majalla ya majlis au kwenye website ya majlis au kwenye Facebook ya majlis. Sisi mambo ya kupigiwa simu na kuuliza kuhusu bitaqatu itiman, hayo ni mambo ya kila fardi anaweza akajibu. Kwa hiyo tumepanga nidhamu kama hii ya a'mal sanawia. Kwa mwaka sisi tutatayarisha 5 buhuth mutakamila, na kila mmoja atafanya bahthi yake peke yake. Tukiamua kufanya masala kwa mfano alwaqfu walwasiya kwa nidhamu ya muasara, Sheikh Faisal atafanya yake, mimi nitafanya yangu, Alakh Dr. Mansab atafanya yake, Alakh Abubakar na Ustadh Ahmad Muhammad, kila mmoja atatayarisha, kisha italetwa ard na presentation, kisha ile itakayochaguliwa au zitachanganywa ifanywe nashri katika majalla shahriyan au baada 3 ashhur, na kila bahthi itachukua 3 ashhur. Kwa hiyo katika mwaka moja tutatayarisha buhuthi 5 zilizokamilika kwa uslubu wa kisasa. Kwa hiyo ni alwaqfu walwasiya ndo maudhui yetu ya kuhusu masala ya mal, kisha almuamalat almasrafia, mambo ya bank na nidhamu za kibenki, kisha at-ta'min as-sihi washarika walmumtalakat. Tutakuja kuzungumza masala ya insurance ya kitabibu, ya kiafya, ya kisharika, ya namna hiyo. Kisha tutakuja kuzungumzia at-tadhamun al-ijtimai, mambo ya tadhamun ya ijtimai itazungumzwa kwa uslub muasir ili iweze kufahamika. Kisha tutazungumzia masala al-qadaya al-fiqhiyya al-muasira au al-muasara, ambayo itakuwa ni katika mustajaddat. Tukiona kuna jambo lafaa kuzungumzwa katika qadaya fiqhiyya tutazungumza. Kisha kuna az-zaka, kisha ukhra, baadaye itafuata mengine yatakayojitokeza katika masala ya muamalat malia. Sisi tutakuwa na manhajiyatul bahthi, tumetumia lugha hii kwa sababu ndio lugha ya kifani. Manhajiyatul bahth, tutafuata nidhamu ipi katika kutayarisha hizi buhuth? Tumesema naqlul madhahibi sunniya al-arba'a ma'a al-istifadati min al-madhahib al-ukhra. Sisi tutatembea na madhahib al-arba'a sunniya, lakini pamoja na kuregea madhahib mengine ya Kiislamu katika masaili ya kifiqhi, kufaidika na baadhi ya ara. Kisha ittisa'u dairati al-istifada fi al-ikhtiyarat al-fiqhiyya litashmula madhahib al-mujtahidin kal-Auza'i wat-Tabari wal-Laythi wa ghairihim. Tunapozungumza masala kwa madhhab arba'a, Hatutosahau madhahibul mujtahidin, ambayo hiyo sio madhahib mustaqilla, ni araul mujtahidin, pia tutakuwa tukitumia mbali na Quran na Sunna taban. Kisha allujuu ahyanan ila istinbati alahkami min an-nusus ash-shar'iyyati bilkitabi was sunna. Na hapa tumekuja kusema nyinyi mtakuwa ni mujtahidina wa kufanya istinbat. La, istinbat dakhil almadhhab bijam'i adillati almujtahidin wa ikhtiyari ma yunasib alqadiyya, si istinbat mutlaq ya mtu kuwa mujtahid. Aliltizamu bima sabaqa wa sadara an dari alifta bihaythu la yahsulu at-ta'arud baina as-sabiq wal-lahiq. Tutaregelea katika dur al-ifta za kama Masri na zinginezo, ili tusitoe bahthi ambayo itaenda kinyume na buhuthi zilizotolewa na dur zingine za fatawa kama Masri na kwingineko. Muraatu ma alayhi qawanin albilad, lazima pia katika kufanya research yetu tutambue kanuni ya nchi inasemaje. Tukizungumzia masala ya masarif, bunuk na hizi zinginezo, kina Hustler Fund na zinginezo, lazima kwanza tuzisome tuzielewe, pamoja na kufanya mukarana na kanuni albilad, ili kukimbia kugongana katika fatwa zetu au research zetu na yanayoendelea katika nchi. Walmuhafadha ala silmi alijtimai wa istiqrari almujtamaat bimukhatabati nnasi bima yaarifun. Pia tutakuwa tukichunga katika manhajiyatul bahthi, tutachunga usalama wa kijamii na utulivu wa mujtama wetu wa Kenya, ili tusisababishe balbala katika mujtama. Vile vile muraatul wasatiyya fil fatwa min ghairi ifratin wala tafrit, tutakuwa ni wasatiyin min ghairi ifratin wala tafrit. Akhir waraqa, aliyatul amal. Aliyatul amal, qiyamu kulli fardin ala hida fi albahthi fi alqadiyya alfiqhiyya almatruha min allujna binaan ala ajindati alamal wa hiya fi sana 5 buhuth. Sisi tutatembea kwa nidhamu hii kwamba kila mmoja wetu atatayarisha bahthi kivyake ambayo imependekezwa na Majlisul Ifta katika kadhia ambayo tunafanyia bahthi. Kwa miezi mitatu tutakuwa tumetayarisha masala ya wakfu na wasia kila mmoja wetu, kisha tutakadimisha kwa lujna. Vile vile ardhul buhuth binaan ala alfatra almuhaddada, tutatayarisha na kuzileta presentation ya buhuthi zetu kulingana na muda uliokadiriwa, wa huwa almulaim wujud alikhtilaf. Ikipatikana ikhtilaf baina albahithina fa inna almurajjah huwa almulaim lisharia almujtamaiya maa arrujuu ila almajami alfiqhiyya alukhra. Ikiwa tumetofautiana katika kuleta qaulu rajih, basi tutatanguliza kwanza kutambua kanuni ya nchi inasemaje ili tusigongane, pia pamoja na kurudi katika majami ya fatawa kama Darul Ifta al-Masriya na zinginezo. Nashru al-buhuthi fi al-majalla al-khassa lilmajlis, tutakapotayarisha research yetu ikakubaliwa, ikafanywa combination au ikachaguliwa katika zilizoletwa, basi itapendeza kuwe na magazine ya Majlisul Ifta, japo kila miezi mitatu itakuwa ile bahthi inarushwa katika hiyo majalla ili watu wafaidike nayo, mbali na kuzichapisha na kuziweka katika maktab ya majlis. Tulikuwa na maoni ambayo ndio mambo ya mwisho, muktarahat. Kulizungumzwa markazul buhuth. Kwa hivi sasa Kenya hatuna markazul buhuth, si ya Kiislamu wala na zingine pia, labda wengine katika mambo ya sekula labda watakuwa wanayo maamil yao na mukhtabarat zao, lakini sisi mpaka sasa hatuna markazul buhuth. Kwa hiyo tunaomba kama maoni Majlisul Ifta ifikirie kuanzisha markazul buhuth ash-shar'iyya au lilulum ash-shar'iyya wal ulum al-ukhra, ili bahithina wetu wawe na vifaa vya kufanyia bahthi katika markaz ambayo itakuwa imeasisiwa chini ya Majlisul Ifta al-Kini. Tukasema shuruti ya mtu kuingia katika lujna hii tulioingia sisi, tumependekeza mambo matatu. Kwanza, an yakuna mulimman bil iqtisadi al-islami wal muamalat al-maliya, mtu awe ana khibra ya iqtisad al-islami wal muamalat al-maliya, hata kama hajasoma sharia ya Kiislamu, lakini awe anaelewa iqtisad al-islami, ili kusudi ndugu zetu waliosoma sekula, waliosoma iqtisad pamoja na mambo ya accounts tuweze kufaidika nao, na wao pia wawe wanachama, tusiwawache nje.
Vile vile an yakuna muttali'an ala albuhuth aliqtisadiyya wal muamalat almaliya, awe anasoma na kufuatilia zile dura ambazo zina majallat ambazo kwamba zinachapishwa kutoka kwa wizara au kwa lijan ukhra ya kuweza kufahamu muamalat jadida katika masala ya iktisad na mal. An yujida al-lugha al-arabiyya wal-injiliziyya, ili mtu awe udhu katika lujna ya masala ya iktisadi, masala ya lujna ya muamalat malia, awe anaelewa Kiarabu vizuri au Kiingereza vizuri au amechanganyisha zote mbili, kwa sababu hizi ni lugha za international. Kiswahili mtu anaweza akatayarisha bahthi kwa Kiarabu na Majlisul Ifta ikaweza kutranslate kwa Kiingereza. Ndio tukasema tukipata kwa Kiarabu au Kiingereza ni bora, kwa sababu Kiswahili kila mmoja anaelewa. Kwa hiyo tumeshurutisha lugha mbili hizi kwa sababu hata katika taasisi za Kikenya ukiajiriwa mara nyingi wanashurutisha ima Kiarabu au Kiingereza katika masail kama haya yanayohusika na sheria ya Kiislamu. Nadhani tumemaliza mpaka hapa. Kitu kimoja tu, nusu dakika ili kukamilisha. Na ni dharura sana Majlisul Ifta ifikirie kuwaweka watu ambao watakuwa ni mutarjimin katika ofisi kuu ya fatwa, kwa sababu sote tuliokaa hapa tukileta research zetu kwa Kiarabu, amatu nas kwenye mitandao na kwenye website hawataelewa Kiarabu. Itakuwa sisi pia tumekuwa kama Darul Ifta za Kimisri na ingawa hata wao sasa hivi wameweka lugha 7 katika website zao, mpaka Kiswahili wameweka. Kwa hiyo inshallah kuwe na watu ambao ni mutarjimina ili kuwahusisha ndugu zetu waliosoma upande wa skuli na wenye khibra ya masala ya dini watusaidie katika translation, kuzigurisha zile buhuth kutoka kwenye Kiarabu kwenda kwenye Kiingereza au Kiswahili. Shukran, wassalamu alaikum.
Bismillah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwamba ni mwalimu wetu aliyetufundisha mambo ya maisha, na miongoni mwa mambo ambayo alitufundisha sisi ni masala ya fiqhi na kutoa fatwa. Hivyo baada ya hayo yote natoa shukrani zangu za dhati kwa kwanza sahibul fikra ambaye mwita profesa mimi ustadhi wangu Ahmad Badawi, ulikataa lakini profesa, kazi anazofanya sisi watu ni mufakir. Kisha vile vile na asatidha mbalimbali akiwepo kadhi mstaafu Sheikh Ahmad Kasim Al-Mazrui, Ustadhi Shami, Sheikh Wanga Alhaji Ayub ambaye tumezoeana kwa jalasati nzuri nzuri, na wengineo walioko hapa, wala simsahau Sheikh Faisal ambaye kwamba wazee wanatoa fikra na vijana wanahamasisha, na wenye kuhamasisha sasa alikuwa sana sana Sheikh Faisal Al-Amudi na ndugu yetu Abdurrahman. Hawa nasema Mwenyezi Mungu awapatie kila la kheri kwa kila hali ambayo kwamba amesimama. Nikirudi katika kitengo ambacho kwamba tumepawa, mimi nasimama kwa niaba ya rais wa kitengo cha qadaya al-ijtimaiya, qadaya al-muasira al-ijtimaiya, ambayo kwamba ni masala ya kijamii ambayo kwamba yanatukia kila siku. Sasa masala hayo yamekuwa na kitengo chake yale yanozuka, na ambaye ni kiongozi wa kitengo hicho ni Ustadhi Badru Khamis, kwa sababu hayuko, nimeoteshwa na nikatumwa kwamba niwakilishe kitengo hicho. Hivyo kwa appointed, na mimi nawashukuru kwamba wanazidi kunifundisha, mimi ni mwanafunzi wao. Masala haya kitengo chetu ambacho kwamba kimezungumziwa, aliyekuja akamezungumza akataja kila jukumu na mtu ambaye kwamba mpatiwa jukumu lake. Lakini kazi zetu sisi itakuwa mara nyingi kila asubuhi tulivyoafikiana, kila asubuhi kila mmoja wetu atakuwa akichukua saa moja baada ya swala na adhkar, amesoma Qur'ani, apitie na angalie mambo ambayo kwamba yanaendelea, kisha na yeye aandike mahala, vile vile zidi kuweka maraji pia. Kwa nini kwa hiyo ni kwa nini kwa kila siku na kila Jumamosi itakuwa sisi saa 3 usiku tunakutana kwa Zoom au kwa WhatsApp ili kuangalia, maanake masala yetu ni ya kuendelea kila siku. Hivyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wazee wetu, nashukuru idara, na naomba jambo hili liwe itakuwa ni sababu ya kufunguka mambo yetu ya kijamii ya Kiwaislamu na wasio na nini na Kenya nzima kwa jumla, ulimwengu mzima kwa jumla. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum.
Alhamdulillah rabbil alamin, kwa munasaba kama huu na kuweza kukutana katika munasaba ambao kwamba ni wenye kheri na baraka ndani yake. Sarahatan, na baada ya kutengeneza zile lijani tofauti tofauti, lakini fikra na ile kupatikaniwa ile taawun baina hizi lijani zote zinatakaniwa zifanye kazi kwa kitu kimoja yani. Sawa. Nasema pamoja na kuundwa hizi lijani tofauti tofauti, lakini yani kazi iwe pia inaweza yani watu wote kushirikiana kwa pamoja. Na pia yani mimi natoa mapendekezo kwa Idaratul Ulya kwamba kupatikaniwe zile durus ama tadribati mukathafa katika swala zima la research, kwa sababu fatwa haiwezi kwenda bila kupatikaniwa research. Na lingine la mwisho ni kwamba tuweze pia kushirikiana, kama mfano sisi yani lajna ya hii almalia al-amma tuweze kushirikiana pamoja na hizi hayat ar-raqaba sharia, Sharia Advisory Board, sawa za bank, sawa za insurance na zinginezo. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Kwa hivyo this is very important organ in our society. Several things are required. One is our unity. Our unity and our status. You must make sure that you uphold your status as a leader, as a person who will be looked upon by every Muslim in our society. Further, we must make sure that whatever we do here, whatever decision that has been arrived upon, you must adhere to it. Do not default it. To make sure that you follow, even if you don't agree with it. Make sure you follow it. And if you disagree with it, disagree it with humility and make sure you are going to do it in secrecy, not in public, because the public is going to judge you accordingly. And it will not be helpful for the masses to see you disregarding the opinion that has been arrived upon. Even though our Sahib Makam has stressed here that it is not the final verdict, but the verdict that has been approved by him should be followed to the letter. And lastly, our unity is very important. We must be unified. We must agree to all this resolution. And for these few remarks, I think I have summarized my wordings in English. And barakallahu fik wa shukran jazila.
Kwa hakika picha iliyoko ni kwamba sisi tuko katika ya jalsatul ifta, lakini tukiwa tutafungua macho yetu vizuri na tufikirie kwa makini, ikiwa tutafikiria vizuri na tutakaa kwa makini, huu ni mwanzo mzuri sana wa kuleta umoja. Ingawa si tuwaona tufanya kazi ya iftai, lakini kihakika Twaleta umoja wa Waislamu popote walipo, na iwe itakuwa ile kazi kubwa tuifanyayo ya iftai iwe ndiyo hiyo hiyo kweli. Tusiwe katika sisi ndani yetu tuwe huo umoja hatuutaki, la, twataka tuwe barabara kabisa. Kwa hivyo jambo muhimu sana ili tupate faida ya huo umoja ni sisi kushikamana na sisi kwenda mbio katika hii kazi. Kwa mfano sisi katika lujna yetu ya ibadati itakuwa ni muhimu sana tuwe, hata ikiwa itapita siku moja mbili, lakini hiyo isifike siku ya tatu, isipokuwa tumewasiliana na tumejua yapi yanayoendelea huko kwako na kwa mwingine, mpaka tuone tunahitajika kufanya jambo gani muhimu katika kazi zetu au katika lujna yetu ya ibadati. Hapo ndio tutakuwa twafanya kazi kisawasawa. Na haya mambo tunayoyafanya hivi sasa kihakika ni mambo ambayo tangu huko nyuma yashafanywa, lakini hayakufanywa kwa mpango huu tulioupanga sasa. Ni kwa namna kila mtu kwake akifanya, aliyoko Lamu afanya, aliyoko Mombasa afanya haya, aliyoko wapi wafanya. Lakini sasa tunkuja na mfumo mzuri sana, mfumo wa kuwa ni wengi, lakini kana kwamba wingi wetu wote ni kama kitu kimoja. Na hayo ndio kama yale yaliyoulizwa Abdullah ibn Mas'ud katika mnasaba mwingine, lakini walingana na tunayoyasema nao ni kwamba alipoelezwa namna gani waona namna kunavyoharibika, kunavyovundika vundika mambo, tutaweza vipi sasa sisi kuendesha Uislamu na hali kama hii, na tutaongozaje watu? Ya akasema neno moja muhimu sana, nalo lile pale aliposema idha dhallatil amma fa aqim dawlata alislami fi nafsik. Na sisi sasa, wewe kweli uko katika lujna ya ibadati, lakini usijifikirie uko katika lujna ya ibadati, jifikirie lujna zote ziko kwako wewe, na wewe ni wajibu wako kujua kila linaloendelea katika hii Darul Iftah ya Jalsatul Iftitah. Ni muhimu sana sana. Majlisul Iftah ina ukubwa mkubwa sana, nao ni kwamba kila mtu aone yote yaliyomo mle ndani yamhusu yeye, si lile lako moja. Ile lako moja kupawa ni kama kupunguza yale majukumu. Mwingine awe katika ibadati, si tuwe tuna jukumu kubwa zaidi, lakini kila mmoja awe na hamu, sijui lujina la ibadati impata nini, sijui lujina kadha imfanya nini. Nafikiri tukiwa hivyo ndipo pale itakapokuja kuhakikishika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tunahitaji taghyir, mabadiliko, na hali ambayo tuko, kusema ukweli, hatuko serious, hatuko serious kabisa. Na hii ndio maana mengi tunayoanza hayatukui muda, ila huwa ni kama mimba huingia ikatoka kabla ya kuzaliwa. Kwa hivyo ni lazima tuwe serious na tujue kwamba tuamiliana kabashar, kama binadamu, nusibu wa nukhti. Mimi si malaika, wewe si malaika, ni binadamu, tuna matatizo yetu, tuna makosa yetu, tunasameheana ili tuweze kusonga mbele. Tusifanyiane mahesabu kuangalia kuna hiki kuna hiki, hatutasonga mbele kabisa. Kwa hivyo tusafishe nafsi zetu ili tuende mbele. Hili jambo limefika hapa ambao ni mwanzo wa njia ya safari, lakini ukitaka kusema kweli ni mtu mmoja tu au wawili ambao wamechangia kifedha, na ni mtu mmoja tu au wawili ambao wamekwenda mbio kwa mambo mengine mpaka tumefika hapa katika kufuata ndia. Maanake hatuwezi kusema tumekwenda ndia, tumeanza kuishika ile ndia. Yaani kama ndege imeingia sasa ni mahali pa ku take off, lakini hatujaruka bado. Kwa hivyo tuna wajibu kushikana, kusameheana, kutukuliana ili kazi iweze kusonga mbele. Na bila ya taghyir hakuna kitu kitapatikana. Inshallah Mwenyezi Mungu atatubadilisha halana ila ahsani hal. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa nafasi ya kuweza kujumuika hapa leo kwa jambo hili la kushughulikia fatawa mbalimbali, masala ambayo kwamba yanazungusha akili za watu wetu kuhusiana na mambo mbalimbali. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru wote ambao kwamba walikuwa na wazo hili na wakaweza kujitolea nafasi zao, juhudi zao na pia kwa mali mpaka kufikisha mahala ambapo kwamba tumefika. Na kama walivyosema waliotangulia kusema mahala hapa, jambo hili limekuwa likisubiriwa na Waislamu si Kenya tu, bali ni East Africa na kwingineko, liweze kupatikana chombo kama hiki ambacho kwamba kitashughulikia kujibu masala mbalimbali na kutoa fatwa katika mambo mbalimbali. Na juu ya hayo, jambo kubwa ambalo kwamba tunalilenga ni kuleta umoja wa Waislamu, sio Kenya peke yake, bali katika nchi za East Africa, Afrika ya Kati na ikiwezekana pia Afrika mzima na dunia mzima, tuweze kuwa na ushirikiano na umoja ambao kwamba utatuelekeza kwenye kufaulu. Kwa hivyo mimi sitokuwa na mengi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuombea chombo hiki kiweze kuanza kazi yake na kilete manufaa ambayo kwamba tulikusudia. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza ndugu yetu Sheikh Faisal na Sayyid Mihdhar ndio nasema tupate yani kidogo ya lugha ya Kisomali, lakini mimi nasema hakuna mtu ambaye anajua hii lugha hii. Wamesema watabata kwa kupitana na ndio. Sasa mimi nasema kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa tawfik ya kutengeneza hiyo majlisi ya kwanza, ya kuanzisha majlisi hii. Na fatwa vile tunayofahamu sisi sote, yani si masala ambayo inaulizwa kwa wataalamu ile wajibu. Fatwa maana yake vile tunayofahamu ni masala ambayo inahitajika watu wapate bayani ilmu kwa hiyo masala, ima iulizwe mubasharatan mashekh au iulizwe kwa lisanul hal, kwa sababu sisi tunajua kuna masala mingi sana inasambaza katika jamii yetu ya Waislamu au katika jamii ya Kenya, ambaye tunahitaji tupate Ilmu ambayo kuhusu hiyo masala. Mfano, kuna masala mingi sana ya kiteknolojia ya sasa, ndiyo ana kwa ajili yake ndiyo tunahitaji tupate bayani. Kwa hivyo insha Allahu taala tunataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq ya kuendeza hii majlisi yetu iwe watu wafaidike kwake insha Allahu taala. Alhamdulillah, majliskeennan aynu samaynay, waxaan ognahay liijaan badan ayaa la sameeyey, ay ka mid tahay lajnatu alcibaadaat, lajnatu almucaamalaat, lajnatu almiiraath, lajna axwaal shakhsiya, lajna shu'uun alahilla. Lujnooyinkaa la sameeyey waxa ay ka turjumayaan waxaa weeye waxyaala loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inay noqdaan kuwa faa'iido dhalo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan, mujtamaceenna Kenya ku nool jaanib kasta oo uu ka yimaadoba ay ka faa'iidaystaan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu noqdo ku midho dhalo oo uusan ahaanin ku intii la sameeyey faa'iidadiisa ay yaraatay. Dadku wax haddii la sameeyey marka hore himad bay u hayaan, kadibna way ka xiisa dhacaan wixii haddii uu thimaar dhali waayo oo faa'iido uu dhali waayo. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu noqdo kuna anfaco ummaddana anfaco, khayr badanna uu ka yimaado. Kwa mwisho mimi nasema hii majlisi yetu tunaona watu wako na hamu sana kupata faida kwake. Kama sisi bado fanya juhudi na ijtihad kwa kuendeza hii majlisi yetu, tuona watu wamepata yani ihbat, himma yani tanqus, itaenda chini. Kwa hivyo insha Allahu taala tunataraji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuweke, atupatie himma kubwa sana na juhudi kubwa sana ili tufanye bidii zaidi ya kutengeleza majlisi yetu kwa kisawasawa insha Allahu taala. Nitakomea hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa kabla ya sisi kutengeza hizi lujana ambazo leo zitaanza kufanya kazi inshallah, kulikuwa na lujna hakika imefanya kazi, na ndiyo hii ambayo imefanya yale mambo ya leo yawe ni yenye kufaulu. Sheikh Faisal Amudi na timu yako, jazakumullah khair, Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Na ukiona jambo limefaulu, basi kama vile Waswahili wanavyosema, ukiona chaelea kimeundwa. Jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu atawalipa, Mwenyezi Mungu atawabarikia, na Mwenyezi Mungu atawazidishia umri na siha na afya, ili tuweze kuendelea na chombo hiki insha Allah, na tuweze kuona mafanikio yake insha Allah. Jambo la pili ambalo napenda kuzungumza juu yake ni kuwa hii lujna ambayo ni ya mwezi, ambayo ni muhimu sana kwetu, nataka kuwapa majukumu zaidi, japokuwa najua majukumu aliyobeba si haba, lakini naona kuwa yahitajika hakika juhudi zaidi, kwa sababu tarehe yetu ya Kiislamu ni muhimu sana kwetu sisi, na sisi hufanya kama kwamba hii tarehe ni masala tu ya Idi na Ramadhani na Idul Adha. Na si hivyo. Hii yataka iwe ni tarehe ambayo tunayo kila siku, kwa sababu mambo mengi yetu, madada zetu wajua mambo ya Eida, mambo ya watu kufiliwa na Na mambo kama hayo yote yanategemea tarehe yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ni juu yetu ya tuwafundishe watoto wetu hasa, na watoto wetu hawa alhamdulillah tuna skuli zetu ambazo ni za Kiislamu. Madrasa najua alhamdulillah hakuna tatizo, manake madrasa pengine kila kukiingia asubuhi huwa tarehe imeandikwa kwenye ubao, leo ni tarehe ngapi ya Kiislamu. Lakini kama maskuli ya Kiislamu, ikiwa ni Tauhid, ikiwa ni Nidhamia, ikiwa ni Sheikh Khalifa na skuli nyinginezo. Kuna skuli ambazo hata za serikali lakini utadhani ni skuli za Kiislamu kama Al-Farsi Girls iliyoko Mombasa. Manake watoto walioko 90% huwa ni watoto wa Kiislamu. Tufanye bidii katika shule kama hizi kuwapa mwamko watoto kuhusiana na tarehe yetu ya Kiislamu. Kwa mfano, muulize mtoto, wajua wewe tarehe yako ya Kiislamu uliozaliwa, ulizaliwa mwezi gani wewe katika tarehe ya Hijria, mwaka wa Hijria ulizaliwa mwaka gani? Iandike, ijue, uwe nayo. Na tuanze na sisi wenyewe. Kwa mfano aweza kuambia wewe yako waijua hata pengine ukiangalia wewe mwenyewe huijui yako. Kama mimi yangu nimefanya bahthi mpaka nimejua, najua kwa mamangu alinizaa Jumatatu tarehe 12 Shaaban mwaka wa 1369. Je, miaka yako mingapi leo? Ukiangalia utakuta yakhtalif na hii tarehe ya kizungu hii ambayo tuifuata. Kwa hivyo ni juu yetu tuwe na mwamko zaidi na tujue tukisikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na umri wa miaka ngapi? 63. Si miaka hii ya Gregorian. Msikiri ni miaka ya Gregorian ya 1991, 1992, sijui ngapi, la, ni miaka ya Kiislamu ya Hijria. Kwa hivyo ni juu yetu tuwe na mwamko zaidi na hii itakuwa lujna inshallah, itakuwa na jukumu la kufanya kazi inshallah kutoa mwamko kwa watoto wetu wa Kiislamu, hasa hasa ambao pengine wako katika maskuli haya tofauti tofauti, lakini skuli zetu za Kiislamu ambazo tutakuwa na fursa ya kuyapeleka mambo mbele. Na wale walimu ambao wasomesha katika skuli ambazo si za Kiislamu lakini wasomesha IRE, tuwakusanye mara moja moja na tuwape mwamko huo, wawe wanayafanya hayo kwa watoto wetu wa Kiislamu katika maskuli kama hayo. Jambo lingine ambalo nilikuwa napendelea pia kulitaja hapa ni habari ya Sharifa Center. Alhabib amesahau kwa yeye aliwahi kuja Sharifa Center hakika. Na hii Sharifa asili yake ni Sheria Family Resources Center, lakini tulipoona haya maneno waweza ukaform kwa ufupi Sharifa, basi tukafurahi sana, kwa sababu hii ofisi hakika ya deal sana na mambo ya wanawake, mambo ya marriages, divorces, mirathi, kusuluhisha, masala ya kuozesha na kadhalika na kadhalika. Sasa tukasema sisi siku zote tuamini ya kuwa mwanamke wa Kiislamu ni sharifa. Kwa hivyo tukaona tuite Markazu Sharifa kwa Kiarabu, japokuwa maana yake kwa Kizungu ni Sharia Family Resources Center kwa ufupi wake. Hii ni kituo ambacho nilianzisha mimi baada ya kustaafu kutoka judiciary, na niliona yale matatizo wanayopata madada zetu hakika, na mambo mengi ambayo huwa hayahitaji hata kwenda kwa kadhi, kuhitajia mathalan kwenda kufunguliwa kesi na kadhalika, yaweza kumalizwa kwa njia za watu kuoneshana tu sheria. Na alhamdulillah tumefaulu sana, tumefaulu sana kwa sababu tusingelast mpaka leo. Leo miaka zaidi ya miaka 10 imepita tangu tuanzishe hicho kituo. Na alhamdulillah katika mambo ambayo tunafanya katika hiki kituo ni kuna watu wengi husilimishwa katika wanaume na wanawake, lakini sana ni wanawake. Wanawake ndio wengi sana wanaosilimu. Sasa watu wakishasilimu wale wanawake huwa wataka kuolewa tu. Watu wa manake pengine hata lile lengo la kusilimu kwake ni kutaka kuolewa. Sisi basi lakini humwambia la, isiwe ni wataka kuolewa tu, ujue Uislamu pia vizuri. Kwa hivyo humpa mawaidha pale kwanza, tukampa counsel, tukamfanyia counseling, tukampa vitabu vya Kiislamu kama kitabu kilichoandikwa na Sheikh Alamin bin Ali al-Mazrui kaitwa Masomo ya Dini, ambacho ametaja mambo mengi kwa ufupi ambayo mtu ataka kuyajua kama Muislamu. Kisha tukampa na tafsiri ya Qur'an, ikiwa ajua Kiswahili tukampa kwa Kiswahili, ikiwa ni kwa Kiingereza ajua Kiingereza tukampa kwa Kiingereza bure bila malipo yoyote. Kwa hivyo alhamdulillah ni kituo ambacho kimeleta faida kubwa. Na natoa Yani walishi kwenu nyinyi siku yoyote inshallah, mkipahitaji pale mahali kwa meeting au na kwa jambo lolote lile, maanake alhamdulillah tuna mukayaf pale, tuna mahali ambapo tunaweza tukafanya meetings. Hata almarhum Ustadh Harith alipokuwa hai tulikuwa mara nyingine tukifanya meeting pale na tukiwakiita mashekhe mara nyingine kwa mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo ni mahali ambapo tunaweza kupatumia inshallah hata kwa hizi manake shughuli zetu, na ni mahali ambapo hakutotoa chochote kuliko kwenda kukodisha mahali pengine. Najua alhamdulillah Sheikh Ayub najua ana mahali pake pia Konzi, najua Sheikh Sharif Hussein lakini na pale pia mkipataka inshallah wakati wowote ahlan wa sahlan mtaweza kupatumia. Kuna electricity, kuna wifi, kuna kila kitu. Kwa hivyo mwaweza kunufaika napo pia inshallah. Jazakumullah. Kwa kumalizia pia nataka kuwapa visa viwili ambavyo yatakaonesha kwa haya masala ya fatwa yataka subra kidogo. Kisa cha kwanza nilipata mimi wakati mmoja hapa nilipokuwa ni rais al-Qudhat na nikawasiliana, hakika yeye aliwasiliana na mimi Chief Kadhi wa Zanzibar, akanambia mwezi hapa umeonekana. Mimi pia basi nakusita kwa sababu namjua yule Chief Kadhi ni mtu ambaye alhamdulillah ni mtu ana hima na ni sahibi yangu na tujuana kwa muda mrefu. Basi sikusita, pale pale mimi nilitangaza ya kuwa mwezi umeonekana Zanzibar, kwa hivyo kesho ni Eid. Hata mara napata simu kutoka kwa ndugu zetu hapa hapa Kenya, tumepiga simu Zanzibar, hakuna habari hizo za mwezi. Wewe umezipata wapi hizo habari? Subhanallah. Chief Kadhi mwenyewe amenipigia simu, sema la, watu wasema kule hakuna tangazo kama hilo. Sasa wewe tuambie hizo habari umezitoa. Basi mimi pale pale nikarudi nikampigia simu Chief Kadhi wa Zanzibar, nikamwambia bwana, wewe umeniambia mwezi umeonekana na ananiambia naam, mwezi umeonekana, lakini huku mimi siwezi kutangaza mpaka nimuone rais. Hivi niko hapa State House kwa rais, mpaka rais atuone ili nipate kupata ruhusa ya kutangaza. Subhanallah. Basi lakini moyo wangu ukatulia kwa kujua ya kuwa sikuwadanganya watu. Basi baadaye kidogo wale watu wa Zanzibar sasa wakaanza kupiga simu, kweli kweli mwezi umeonekana kweli hapa Zanzibar na Chief Kadhi ameshatangaza. Kwa hivyo Chief Kadhi wenu hakuwadanganya amewaambia kweli. Kwa hiyo mambo kama haya hutokea sana, kuwa mara nyingine waweza ukafanya jambo kisha mara ukapata mshtuko ya kuwa watu wakuona labda wewe ni mdanganyifu au umefanya jambo ambalo si la sawa. Kisa cha pili kilitokea wakati mimi nilipokuwa mwanafunzi Saudia. Wajua kulitokea tofauti baina ya Iran na Saudia kwa muda mrefu. Si mambo ya leo na jana haya. Mambo yako kwa muda mrefu tangu sisi wanafunzi kule tatizo lilianza. Na tatizo lenyewe ni kwa kuwa Iran walikuwa wakifanya kila ikifika fungo sita hufanya mkutano mkubwa, wakaalika watu kutoka kila mahali kutoka katika ulimwengu wa Kiislamu kusherehekea milad na vile vile kuleta umoja baina ya Waislamu. Hili jambo liko tangu zamani. Hivi sasa nafikiri limesimama kwa sababu ya matatizo mengi, lakini zamani lilikuwako. Sasa hili likawatia wasiwasi Saudia kuwa hawa wameonekana sasa ndio kama labda ndio viongozi sasa wa Uislamu. Hasa siku moja tuko katika kutizama habari magharibi, mara tusikia kuna fatwa imetolewa na Sheikh bin Baz. Na wakati huo Sheikh bin Baz ndio alikuwa ndiye mufti. Habari ni kuwa yeyote mwenye kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kafir. Subhanallah, watu walishtuka. Wajua wale Saudi kule wana lugha yao wasema mara hivi, maana yake ilikuwa kitu kama hiki toka kwa namna hiyo yani. Hiyo ilikuwa ni habari za saa moja, lakini watu walishtuka sana kuwa Sheikh bin Baz aweza kutoa fatwa kama hiyo. Ilikuwa ni jambo la kushtua sana. Ikifika saa 3 habari zikija, Sheikh bin Baz amekataa ya kuwa yeye alitoa fatwa kama hiyo. Sasa utaona mambo namna gani yanavyopelekwa kisiasa. Hizi ni siasa mara nyingine, na mambo ya mwezi ni siasa, niaminini mimi. Ni siasa mara nyingi ya kuwa manake maulama wa Saudia wale ambao ni maulama barizin, kina Sheikh bin Baz, Kina Sheikh Al-Uthaymeen na wengineo wasema ya kuwa matali, fuateni matali, ikhtilafu al-matali iko hiyo. Na ukitizama zile fatwa zao zote ni wapiga debe hilo. Serikali wana msimamo mwingine. Serikali wataka watu wawe watafuata wahdatul matali. Kwa hivyo hii ni siasa, kwa kuwa nini? Wataka watu waonekane ya kuwa wana siasa moja. Na siasa hii si Saudia tu walikuwa nayo, hata Libya ilikuwa kuna siasa hii. Nilipokuwa Nigeria kama mwanafunzi nilikuta Sultani wa Sokoto ana siasa hizo, kuja katangaza siku ambayo hakuna kabisa mwezi, siku hiyo akasema mwezi umeonekana. Kwa nini? Wataka ile ya kuonekane wao ndio watu wa kwanza waliotangaza mwezi, kwa hivyo afuate. Kwa hivyo tuwe na hadhari na tujue kuwa hakika siasa mara nyingi zinatumika katika kupeka mambo ya dini kwa bahati mbaya ambayo hutuletea sisi balaa kubwa sana katika itikadi zetu na katika vile vile mambo yetu ya ibada. Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah tuone siku ambazo mambo haya yatamalizika na tuwe tufuata ibada zetu pasi na hofu na pasi na kuingiliwa kisiasa, bali tuwe tufanya mambo kwa kukinai ya kuwa ni sawa vile ambavyo yanafanyika. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kutayarishwa kazi za hizi kamati mbalimbali. Ya mwisho ambao kwamba tumefaidika kutokana na Sheikh Hamad bin Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui na kutueleza mambo ambayo kwamba ni hakika yataka tuyafahamu sisi, kama hayo ya watoto wetu kujua tarehe zao za kuzaliwa kulingana na tarehe yetu, tuweza kunena ya Kiislamu, maana Hijri. Naamini kwamba likiweko tatizo kama hilo kwangu mimi hakuna kwanza kabisa, kwa sababu hata nikitaka kuibadilisha na kuifanya ni kijana, uchenda maziarani kule utaikuta kaburi ya Habib Ahmad Badawi amekufa 1358. Ukitoa katika 1440 ni na miaka 86 sasa. Haikanushiki hilo wala haifanyiki ujanja, hata nikajitia rangi nyeusi na ni umri ni ule ule. Ni muhimu sana kitu hiko. Chengine ni kuhakikishiwa na kuombwa kwamba nafasi zimekuwa ziko tele za kutuwezesha sisi kuendesha mambo yetu bila ya magharama. Manake tutakapokurubishwa katika maktaba ya Sharifa au maktab ya Maulana Haji Ayub au ya msikiti wa Konzi, takuwa sisi tumefarijika sana kuhusu magharama. Basi pia napenda kutangaza na kwa Nairobi, siku tulipokwenda kulizundusha baraza letu hili, tuliambiwa kwamba Sheikh Salim bin Abubakar Jabir anayo azma pale pale Masjidi Huda kujenga ofisi ya idhaa ya Iqra na ya Huda TV, na kuahidiwa na sisi tutajengewa ofisi pale. Lakini yuzi yuzi tulipokwenda kuizundusha rasmi ofisi yetu pale pale Huda, walikuja wanafunzi wetu, nikikumbuka mmoja katika wao Ibrahim Ogada, Muadh Uthman na Abdul Rashid, kunilia mimi kwamba ustadhi, sisi tunayo ofisi na tunataka kukupa hapa Nairobi uendeshe mambo yako bila kuzengea ofisi ya kulipa kodi, na tutakualika yeo mtana tuwe pamoja tukuonyeshe ofisi wenyewe. Katika sisi wengi tuifahamu tulioko Nairobi ni ile ambayo kwamba ilikuwa ina muntada katika mtaa South C. Fi'lan tukaenda tukala chakula na wakatuambia hii ofisi hapa ina ghorofa tatu. Ustadhi, unapopataka wewe kiwa ni ya chini au ya katikati au ya juu, sisi tunataka kukupa wewe, kukutilia mkononi. Sababu idara ya Almuntada ilipokuwa pale kisa iliondoka au iliondoshwa au wenyewe kwa sababu zao waliondoka, wakamkabidhi Muadh kwamba tukupa wewe hii ofisi, na wao wakatupa sisi, wakanipa mimi bidhati kwamba hapa mahala patuma. Hii ni dalili inshallah idulishe kwamba tuna nia njema, na tukiwa tuna nia njema bila shaka mambo yasahilika. Tulipokwenda Misri, mbali kupoa, tulipoa mujalladi karibu 30 za fatawa zisipungua fatwa 100,000 laki, na kuahidiwa kwamba tuteue watu 10 watatukua kwa gharama zao na kuwaweka, kuwafundisha usulub za fatwa. Hiyo pia ni dalili njema. Hapa tumewaona ndugu zetu wa Pakistan, Al-Akh Sheikh Junaid atuambia saa yoyote mkiwa mtahitajia msaada kuwaleta watoto wenu au watu wenu kwenda kufundishwa, wao wako tayari. Pia hii ni ishara njema ya kwamba sisi tuna itijahi mzuri. Wakati wa kufungua pale pale zilikuwa hamasa zilishapanda. Hii isiwe ni Kenya tu, tuanzisheni kabisa kutukua hatua iwe ni Kenya, Tanzania, Zanzibar, Somalia, Burundi na Rwanda. Ni kitu kimeshutua na kimezundusha afkari za watu kufanya hiki kitu kiwe ni kimoya. Sasa takriban hata zikiweko hizo baraza za iftai, lakini tumekuwa sisi kwa vile kimeonekana labda ni kitu kipia kwetu, mato yetu yote yatizama Kenya, tupende tukatae, tutizamwa kana kwamba hamasa yetu au nguvu yetu au utendakazi wetu ni mkubwa. Kwa ajili hiyo tusitupeni hii ni nafasi tukarudi nyuma. Tumesikia hapa tukiambiwa Mola habadilishi mambo mpaka watu wenyewe wabadilishe. Insha Allahu Taala tusimameni tuwe wamoya kwa neno na kitendo na kwa hima alia ya kujitolea mpaka hiki kitu kioneshe mfano mwema. Waliojenga hizi kamati wakateuana wana majukumu makubwa pengine kunishinda hata mimi, hata ambaye kwamba ndiye chairman. Mimi nitakuwa nimeweza kutoa chakula tayari, nitatia saini tusimo haya toka kwenye kamati ya hii, haya kwenye kamati hii, baki hata mimi nitatia saini. Lakini juu ya hayo haitanitoa na mimi kama mwandani wenu kusimama kwa kitwa na maguu. Tumeweza kupewa gari, nimeyazungumza hapa nadhani asubuhi. Ule mtu hakufanya kitu kile ila ni kwamba amehisi kwamba kuna ukweli, kuna imani. Na mimi nikamthibitishia kwamba sitaki gari mimi, gari utaiandika kwa ina la baraza hili. Kuna na wengine kadha wa kadha, haijaja wakati wake kuwataja mpaka tuone lile walotuambia limekuwa kweli. Tuna tamaa kubwa ya sisi kupata taayid awalan wa qabla kulli shay min indillah. Mwenyezi Mungu atatupa taayidi insha Allah taala ya kupendana, kushirikiana kwa pamoja, na kila mmoja ukitaka hakika amefanya wajibu wake hapa hapa tuliopo leo sisi. Naam, twajua wajibu mkubwa kwa ndugu yetu Maulana Haji Ayub, yeye na watoto wake na wafanyikazi wamejitolea kitwatini maguyu. Nadhani hata wale farasi walipokipita mbio mbio hapa, kama kwamba walikuwa watasema mwatakana nini kwetu sisi, lakini wale hawaneni. Na sisi tulioalikwa pia Tuweza kunena tumefanya kazi kubwa hapa, sababu yote yaliyoandaa hapa, kama tulikuwa hatukuja yangalifalia nini? Ingekuwa tumemwangusha huyu. Kwa ajili hiyo yeye amefanya, na sisi kwa upande wetu tumemwitika. Basi tusichoke wakati wowote tukiitwa kuitika. Kama sura tulifungua jalsa, sasa tuifunga. Wanawake ikiwa labda wengine wamezee kuondoka, lakini akaweko mmoja tu wawili akatekeleze risala ya wanawake upande wao. Ilipokuwa ya ayuhalladhina amanu, amanu ni dhamiri ya kiume katika lugha. Hata wale wake za Mtume kana mbona mambo yamekuwa wote wa wanaume tu, wakaya tena akafanya mkutano wao, akatumwa Umu Salama, nenda kamwambie Mtume, mbona tusikia wanaume tu, ya ayuhalladhina amanu, sisi wanawake hatumo. Ikashuka innal muslimina walmuminina walmuminati, sijui walmutasaddiqina walmutasaddiqati wadhakirina Allah kathiran wadhakirati. Mola akawasikitikia, hakutaka kuteremsha haya kwamba ikiwa ya ayyuhalladhina amanu ni waume na wakike, haya si mtaka mtajwe. Haya sasa almuslimina walmuslimati almuminina sasa kwani basi na nyinyi wanawake kukaa kwenu nyuma, msione tumeweweka nyuma. Hawa farasi ukifanya mafujo kwanza tutapata sisi huko, nyinyi mko nyuma huko. Tafadhalini tekelezani ujumbe wenu, muambie wale waliokuwa wameondoka kwamba hatukutupwa, twawataka na tusimame sawa sawa, mtusimamie. Twajua katika sharia yetu kuna mambo yanahusika na wanawake, hata ushahidi, kuna ushahidi kadha wa kadha katika mambo ya fiqhi wanahusishwa wanawake kwa sababu yamefungamana nao. Muielewe kwamba nyinyi ni kiungo kizima kwa neno la Mtume alipotuambia innama nisau shaqaiqur rijal, ni ndugu za wanaume mama kwa baba, na akatumia neno la shaqaiqi lenye kukusanya maana mengi. Shaqaiqi mina shiqa ni upande. Sisi tukiwa ni upande wa kulia, nyinyi ni upande wa kushoto. Ikiwa ni kilugha, nyinyi ni mama na baba katika kushirikiana sisi, lakini kwa mipaka ambayo kwamba imewahusu na Mola ameweza kutupangia. Mwenyezi Mungu atuwafikie khairi. Kama sura tulofungua, twafunga kujitayarisha kutukua hatua zitakazofuatia. Rabbana innana nas'aluka an taj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma. Allahumma aslih ahwalana waqdi duyunana wakshif kurubana waghfir dhunubana. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma bisirri asrar al-Fatiha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.